Mungu hakunyamaza, hakunyamaza, akasema sikieni Bwana, ni saa ngapi saa hizi? Hata kama mwasema tumelewa, hata si masaa ya kukunywa na kulewa, lakini ni ile ahadi. Ni ile ahadi. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. Kristo, unataka ushindi, jazwa Roho Mtakatifu. Amen. Huu mwili hauwezi, mpendo, kukuingiza mahali ya ushindi. Huu mwili utakubwaga chini, upende ukataa, lakini unawezwa na uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana asifiwe, alipe Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema katika Mathayo 25:1 mpaka 11 ni ule mfano wa wanawali 10. Amen. Yesu alikuwa anatupatia picha kabla ya ile ahadi ya Bwana ishuke, alikuwa anatupatia picha ya Wakristo aina mbili. Wakristo wameokoka na hawataki kujibidisha, hawataki kujitia bidii, wanakaa tu na kungoja neno lihubiriwe Jumapili, aende hataenda kurudia rudia kama wale wanafunzi wa Berea ambao walienda kurudia tena na kuangalia neno lilikuwa lasemaje na kulitafakari na kumpatia kazi Roho wa Bwana aweze kuwavunjia vunjia zaidi. Bwana asifiwe. Lakini kuna wale wengine, kundi la pili, ambao wao haijalishi kama tutachoka, lakini lazima tujaze vyombo na tubebe zaidi, lazima tubebe zaidi, lazima tubebe zaidi, maana safari ni ndefu. Mungu alipomtokea Eliya wakati amepambana na wale manabii wa Baali, amesema sasa ninalala nife, maana nafutwa nikatwe kichwa changu. Malaika alipomtokezea akaambiwa, Eliya amka, kazi bado iko, amka ule. Akakula, akaambiwa hapana, kula tena, maana bado kuna kazi. Alipe Yesu Kristo. Kama umejazwa, usitosheke, usitosheke, sema tena zaidi na zaidi, nataka zaidi, unabeba. Bwana asifiwe. Yesu alipotoa ule mfano wa wale wanawali 10, watano wakaona kazi ya kubeba mafuta zaidi inachokesha. After all, tumewekwa makeup, tumewekwa sijui vinaitwa ni kombe ama zinaitwaje hizo nails. Sasa tutabebaje vigereni? Vitaharibu haribu mambo haya haya. Alipe Yesu. Lakini wengine wakasema hapana, hapana, haleluya, tutabeba zaidi. Mwambie mwenzako nitabeba zaidi. Haleluya. Maandiko yanasema ikatokezea, walipofika pale bwana harusi akakawia, na taa nisiendelee kuwaka. Wokovu ni lazima uendelee, japo hakuna school fees, lazima useme Yesu ni Bwana. Japo atumbili wamekula mahindi yako, useme Yesu ni Bwana. Hata kama haya, Yesu ni Bwana. Lakini kama iko sinda ano iko inaitwaje hiyo chombo kama